Imekuwa ni kawaida yetu kuweza kuwafahamu watu wengi duniani. Yote haya unayapata hapa hapa BONGOSTAR. Karibu sana. Chukua sekunde 0 tu kuweza kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunasema karibu sana. Siku ya leo wacha tumfahamu Kamuzu Banda, rais mwenye roho ngumu. Kamuzu Banda aliondoka Malawi akiwa ni mtoto, akarudi ni mzee. Alikwenda kutafuta elimu huko ughaibuni kwa miaka 42, akarudi akiwa babu wa miaka 60. Anaongea Kizungu tu, amesahau lugha zote za Malawi. Akapewa uraisi tawala, akatawala kwa miaka 30. Wanyasa wakaisoma namba. Siku zake za kuishi hapa duniani zikaisha, akafa mwaka 1997 akiwa na miaka 96. Kamuzu hakuacha mke wala mtoto. Tangu anasoma huko nje hakuona mwanamke wa hadhi yake. Huyu jamaa alikuwa ni jeuri na ana kiburi haswa. Wewe Mnyakyusa unasema wewe una jeuri, wewe una kiburi, nenda kamjue Kamuzu Banda. Wacha leo mfahamu, utanyosha mikono juu. Alidai kwanza wanawake hao hawakuwa na elimu, alafu walikuwa ni washamba. Huyo ndio baba wa taifa la Malawi, Rais Msela aliyeishi na mchepuko Ikulu. Hastings Kamuzu Banda aliyezaliwa Februari 15 ya mwaka 1898. Alitawala Malawi kwa viboko. Aliamini wa Malawi bila viboko hawaendi. Hakuona mtu mwenye akili nchi nzima, hivyo akaamua kufanya kila kitu mwenyewe. Alisema, "I do the work myself", yani nitafanya kazi mimi mwenyewe. Ndiyo ilikuwa falsafa yake, na kila linalotoka mdomoni mwake likawa sheria na lazima liweze kutekelezwa, hata kama ni utumbo utatekeleza. Aliwadharau mawaziri wake, aliwaita my boys, kwa sababu anasema hawakujua lolote zaidi ya kukubali kila kitu na kushangilia wakati wa Ngwazi anaongea. Yaani walikuwa ni wakina ndio mzee, kila kitu ndio mzee. Mawaziri walichukia sana, wakaamua kumtolea uvivu. Mwaka 1964 wakaliamsha dude. Huwezi kuendesha nchi kama mali ya baba yako, lazima usikilize na wengine. Kamuzu alichukia, akawatimua kazi mawaziri wanne na wengine wakakimbia nchi, wakiwemo Chinyama Chiume, yule mwandishi wa vitabu aliyekimbia na aliyeishi Tanzania. Mwanaume akabaki mmoja nchi nzima akiunguruma kama simba. Kamuzu akapiga marufuku upinzani nchi kwa hoja ya kwamba hata Mungu alizuia upinzani mbinguni. Ndiyo maana alimtimua shetani. Yeye Kamuzu ni nani mpaka aruhusu upinzani katika nchi ya Malawi? Wananchi wote walilazimika kuwa wanachama wa chama chake. Kila mtu alitakiwa kuwa na kadi ya chama. Kadi ziliuzwa na vijana wa chama waliokuwa wanatisha zaidi ya jeshi la Malawi. Waliuza kadi hizo mpaka kwa watoto ambao hawajazaliwa, yaani mimba nayo ilikatiwa kadi. Huna kadi, ulikosa huduma za kijamii. Vijana wa chama walisimamisha magari na kukagua kadi za chama. Hauna, ulishushwa na kushughulikiwa. Ilipofika mwaka 1983 aliwaua mawaziri wake watatu kwa sababu waliunga mkono hoja ya vyama vingi. Mawaziri hao ni Diki Matenje, Twaibu Sangala na Aaron Gadama. Pia walimshambulia Banda kwa udikteta. Kwa hasira, Banda akavunja baraza la mawaziri na wale mawaziri wakapelekwa kuhojiwa Chemba. Huko walisubiriwa mpaka kufa kikatili. Aise, walikufa kikatili sana. Walipigwa misumari kichwani kwa nyundo kama fundi seremala anavyopigilia bati, damu ikaruka juu. Mawaziri wakaanguka chini, wakaweza kupoteza maisha na nyadhifa zao bungeni zikapotelea mbali. Mbunge David Chiwanga katika pitapita akaona mawaziri wakiteswa, naye akaingizwa matesoni ili asiweze kutoa siri. Si unaambiwa ukiona siri unaweza ukamwambia hata mtoto wako au mke wako. Sasa wewe na wewe tutakupigilia misumari kichwani. Akaanguka akafa chini. Maiti za wote wanne zikaingizwa kwenye gari aina ya Peugeot 604 ambayo ilikuwa ni mali ya Dickson Matenje, likaenda kuangushwa katika korongo na Redio Malawi ikaweza kutangaza mawaziri na wabunge wafa kwa ajali. Usiku huo Banda akaamrisha wazikwe na hakuna kufungua majeneza ili kuweza kuaga maiti hizo. Mawaziri wakamezwa na ardhi, Bila hata kuambiwa kwa heri ya kuonana. Kamuzu Banda, mzee wa kanisa la The Church of Scotland, akajiongezea dhambi ya kuweza kuwa. Unashangaa Banda kuwa mzee wa kanisa la The Church of Scotland. Iko hivi, Banda alipomaliza masomo yake ya udaktari na kugonga wastani wa 99.45 katika mtihani wa mwisho, alifungua kliniki huko UK, akatibu wagonjwa kwa upendo na ujuzi wa hali ya juu sana. Jamii ya wazungu ikamuelewa. The Church of Scotland wakampa uzee wa kanisa. Hata hivyo, mwaka 1953 alilishangaza kanisa pale alipozaa na Marena French, mke wa rafiki yake, na kusababisha ndoa kuvunjika. Aibu ya mzee wa kanisa kuvunja ndoa ikamkimbiza UK, akakimbilia huko Ghana. Huko alikwenda na Merena na mtoto wake. Walipofika huko akawatimulia mbali. Merena akarudi kwao, akaweza kufariki mwaka 1976. Machozi ya mama na mtoto hayakumwacha Banda salama. Alikuja kutimuliwa Ghana tena kwa aibu ya kuwafanyia abortion wanafunzi. Banda aliingia Malawi mwaka 1958 na kujiunga kwenye harakati za kudai uhuru. Alifungua kliniki na kuendeleza shughuli zake za utabibu. Akakutana na Cecilia Kadzamira. Wakati huo alikuwa ni binti mdogo, binti mbichi sana wa miaka 21, aliyekuja kufanya mazoezi ya ukunga kwenye kliniki yake. Kamuzu akamwelewa Cecilia, akamfanya kuwa personal secretary wake. Mapenzi motomoto yakazaliwa kati ya babu na mjukuu. Historia ya UK ikajirudia. Kule UK, Kamuzu alikutana na Merena, mke wa French, kwenye kliniki yake, akamfanya secretary wake. Yakazaliwa mapenzi kati yao, akazaliwa mtoto, ndoa ikavunjika. Hata Sesi, binti ya miaka 21, alimwacha mchumba wake wa ujanani akafuata mdundiko wenye miaka 63. Babu na mjukuu walikula sana maisha kwa ushirikiano. Banda alipokabidhiwa nchi, waliambatana na Sesi kama mtu na personal secretary wake na si mtu na mkewe. Kwa miaka 31 yote ya utawala wa Kamuzu, Sesi hakubaki nyuma kamwe. Walikula vya ikulu pamoja. Wananchi wakamwita Sesi Mama Kadzamira, yani First Lady. Pamoja na kwamba Banda alishasema hakuona mwanamke wa hadhi yake, lakini Cecilia alimkamata. Tena alimkamata vilivyo. Toka dunia ianze hakuna aliyeingia kwenye vita ya mapenzi akatoka salama. Hakuna kamwe. Katika vita hiyo lazima uwe mdogo kama pilitoni. Simba mwenyewe na ukali wake wote ule anabeba mimba, sembuse Kamuzu. Lo, achana na hizo mambo. Kipindi cha utawala wa Kamuzu ndoa nyingi zilivunjika. Kwanza wanawake wote aliwaita mbumba ya Kamuzu, na hiyo ni kwa Kichewa, yaani wanawake wa Kamuzu. Kila Ijumaa mpaka Jumapili ilikuwa ni siku ya wanawake kutoka sehemu mbalimbali nchini kwenda Ikulu kumburudisha. Wanawake walijipodoa na kwenda kucheza ngoma ya kidoha mbele ya rais asiye na mke maisha yake yote. Wake za watu wanacheza kwa kumzunguka Rais Msela tu, tena bachelor alisomea huko Ulaya. Hapo wanaume hata kama huna wivu lazima roho iume. Yaani umnunulie nguo mke wako tena yenye picha mwanaume mwenzako avae, alafu akamnengulie huo jamaa kwa siku kadhaa, akikuacha nyumbani na watoto, alafu ubaki kwa mwanaume, inauma sana. Mbaya zaidi, ukigoma kununua nguo au kumzuia mkeo kwenda kwa ngwazi, unanyongwa. Bora kufa ise kuliko fedhea kama hiyo. Kwangu ingekuwa ni ngumu sana. Ngwazi alikuwa jeuri sana ise, alafu alikuwa ni bisho wa kufa mtu. Alitembea na fimbo yenye manyoya kufukuza nzi. Ulaya hakuzoea nzi. Alivyokuja Afrika akasema hizi nzi zinanifuatafuata kwa nini? Dr. Banda alifia Afrika ya Kusini alikoenda kutibiwa akiwa na personal secretary wake Cecilia. Miaka 17 baada ya kifo chake aliibuka kijana mmoja kudai kuwa ni mtoto wa Banda na tayari aliifanya DNA testing na ikaonekana kweli Banda ni mzazi wake, lakini ndugu wa Banda wao walikataa. Kijana huyo alibadilisha majina yake na kuitwa Jim Juman Emmanuel Masauko Kamuzu Banda. Ndugu hao wakasema watamfanya kitu kibaya, na kweli Januari 26 mwaka 2019, yani juzi tu hapo, Juman alifariki dunia katika hospitali ya Queen Elizabeth Central mjini Blantyre huko Malawi na kuweza kushangaza dunia. Kamuzu Banda aliiachia utata nchi ya Malawi. Mpaka leo kuna wanaoamini kwamba hakuwa Banda original. Kwanza Alirudi kutoka nje hajui lugha ya kwao. Pili, wazazi wake walimkataa kwani mwanao hakuwa na dole gumba, lakini aliwahonga wamkubali. Tatu, ndugu alimkataa mtoto wa Banda kwa sababu nao wangepimwa DNA wangeumbuka kuweza kulidanganya taifa. Tano, walioujua ukweli waliuawa na wengine kuwafukuza nchi kabisa. Ukweli unachelewa, lakini lazima utafika tu na kuwaaibisha wote walioupuuza. Utawala wa Kamuzu ulifikia ukomo mwaka 1994 katika uchaguzi wa vyama vingi ambapo Bakili Muluzi alishinda na kuwa rais wa pili wa Malawi. Marehemu Kapteni John Komba ndo aliendesha kampeni kupitia bendi ya Tanzania. Baadaye Kapteni alifungua shule na kuita Bakili Muluzi. Sasa sijui ni fadhila, maana kibao kimoja cha Kapteni Komba kinatosha kumpa mtu urais. Apumzike kwa amani Bakili Muluzi. Alitawala mpaka 2004, akafuatia Bingu wa Mutharika aliyefika madarakani 2012. Halafu Joyce Banda aliyetaka kuleta chokochoko kuhusu Ziwa Nyasa. Unajua mgogoro wa Ziwa Nyasa ulianza kipindi cha Kamuzu. Ilikuwa hivi, siku moja ya Kamuzu alitangaza kupitia redio Malawi kwamba Ziwa Nyasa na mkoa wote wa Ruvuma ni mali yake. Nyerere akamwambia una kichaa. Kamuzu akafunga mdomo. Halafu Joyce alilibua tena, ameondoka madarakani kimya. Malawi sasa inaongozwa na Chikwele. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Kila siku kuwa star, kuwa mtu mashuhuri kwa kufahamu historia mbalimbali za vitu mbalimbali ambavyo vimewahi kuwapo duniani. Ungana nami kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii ni sehemu yako pekee inayoitwa Bongo Star. Bye bye. Enjoy your day, siku yako iwe poa sana. Na huyu ndiye Kamuzu Banda.